Bariki, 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 bariki Yesu, bariki. Kunja ngumi yako naona, kunja ngumi yako, kunja ngumi. Kunja, kunja, kunja ngumi, kunja ngumi kaka. Tuende zungusha. Zungusha, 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 zungusha. Pa, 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 pa.
Naomba nisaidie kumsalimia rafiki yako aliye kushoto ama kulia, mwambie Mungu akubariki kwa kuwepo kwenye viwanja vya mkutano.
Shuba, shuba, shuba.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Na ninaomba nitumie nafasi hii kukushukuru wewe ambaye uko hapa. Leo ni siku yetu ya kwanza ya mkutano kama alivyosema, na tutakuwa hapa mpaka siku ile ya Jumapili. Wenyeji wa Gombe, ni wakati ambao Bwana ametupendelea, anataka kusema nasi katika juma hili. Na kwa kuwa kiongozi wangu, katibu wangu ameshaomba, naomba nikawe na neno la Mungu dogo leo kwenye siku ya kwanza mkutano. Ninatamani kutumia ile Injili ya Marko ile sura ya 5, na nitasoma kuanzia mstari wa 25. Injili ya Marko sura ya 5, nitasoma kuanzia ule mstari wa 25. Biblia ya kwangu inasomeka namna hii. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Naam, mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake ya kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake, naam akifahamu nafsini mwake, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokuzongazonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone mtu aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua yaliyompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Naomba hili likawe ndio neno letu la kwanza kwenye siku ya kwanza ya mkutano, na kwa kuwa niko nyumbani, naomba niwe na uhuru wote. Siku yetu ya kwanza mkutano, nataka watu wa Gombe tukazungumze kwa habari ya nguvu ya imani. Nguvu ya imani ndio ujumbe wangu ambao utakuwa unafungua ukurasa kwenye wiki la baraka kwenye mji wa Gombe. Jamani, wiki la baraka mji wa Gombe. Hili ni wiki la baraka kwa mtu wa Gombe. Ni wiki ambalo tunategemea kumuona Yesu akitembea kwenye viwanja hivi. Ni wiki ambalo tunategemea kuona mbingu zimehamia hapa. Nitakushangaa mtu wa Gombe kama wiki litapita likikuacha bado na shida zako, wakati mwenye nchi Yesu Kristo yuko kwa ajili ya kutuhudumia hapa. Na leo kwenye siku ya kwanza mkutano, nimesoma kisa ambacho ni maarufu sana. Wachungaji wamekuwa wakihubiri mara kadhaa kwenye makanisa yetu, wahubiri kwenye majukwaa wamekuwa wakisimama na kuhubiri, lakini leo pia na mimi Bwana amenisukuma nisome neno hili. Na ujumbe wangu huu wa kwanza ya siku ya kwanza mkutano, nitakuwa nazungumza nguvu ya imani. Huu ndio ujumbe ambao nakwenda kufungua kurasa, kwa sababu kuanzia leo mpaka Jumapili nitakuwa nahamasisha watu wapande imani kwa Yesu Kristo. Nitakuwa nahubiri watu wainue imani, wamtazame Yesu, kwa sababu watu wameweka imani katika maeneo mbalimbali. Inawezekana ukawa umeweka imani mahali ambapo si sahihi, pasikufae kwa tatizo lako. Naweza kuwa umeweka imani mahali ambapo ni wrong number, hapawezi kuleta majibu kwako. Lakini wiki hili nitakuwa naihamisha imani yako ipandwe kwenye udongo mzuri, ipandwe eneo sahihi, ipandwe kwenye udongo ulio sawasawa, ili mwisho wa siku lazima Yesu ainuke ni Bwana katikati ya maisha yako. Lazima Yesu ainuke ni Bwana katikati ya maisha yako. Kwa natamani hilo, naomba kwenye mitambo hapo kama mtu mmoja. Nataka kusemaje hapa? Story ambayo nimeisoma hapa inazungumza habari ya mwanamke mmoja ambaye maandiko yanatuambia alikuwa na tatizo. Huyu mama aliugua ugonjwa ambao kwa zamani za Biblia Ilikuwa ni vigumu kuuelezea sana mbele za watu, na kila mtu aliyekuwa na tatizo hilo kwa mila na desturi za Wayahudi hakufaa kukaa katikati ya watu. Alikuwa anatengwa na jamii, akitafsirika kwamba ni najis. Huyu mama, maandiko yanatueleza wazi kwamba tatizo lake lilimgharimu miaka 12. Miaka 12, wapendwa, sio haba. Miaka 12 ni kilomita, ni umri wa mtoto. Ameshamaliza tayari na darasa, yuko darasa la 7, sijui darasa la ngapi, ameshatoka huko. Huyu mama ilikuwa ni tatizo, na maandiko yatuambii kwamba aliolewa au alikuwa single, lakini tukifuatilia kama alikuwa kwenye ndoa, bila shaka ndoa yake iliingia matatani kutokana na tatizo alilokuwa nalo huyu mama. Biblia yangu inasema huyu mwanamke katika safari ya maisha yake, katika safari ya maisha hayo, ili aweze kujiokoa, ilimgharimu aanze kufanya jitihada kama wenyeji wa Mbeya na wenyeji wa Uyole tunavyofanya jitihada ili tuwe na usalama wetu wenyewe. Mtu akiugua atajitahidi kutafuta fedha yoyote kwa mtindo wowote, alimradi awe salama. Huyu mama, maandiko yanatuambia alipoona anaumwa akaanza jitihada za kwanza kwenda hospitali. Mekwenda kwenye hospitali za zamani za Biblia, maandiko yanasema ya kwamba huyu mama hakuweza kupata msaada, ikamgharimu fedha nyingi. Maana kwa hospitali kwenda ni rahisi kuingia, lakini ukisha kutana na daktari pale, ukiona na minyaminya kule anakueleza eleza, usifikire na kuonea huruma, ujue anatafuta pia na fedha yako iende hapo. Huyu mama tunaambiwa pesa zake nyingi zikaendea kwa waganga, na kwa kuwa inaonekana alikuwa ni mtu wa dini ya kawaida, maana kuna dini za bei rahisi duniani. Huyu mama inawezekana ni kwenda kwa waganga wa kienyeji, hao nao wakamchuuza wakamkata. Na ndio maana watu wa Gombe na wahubiri ya kwamba waganga wa kienyeji mara nyingi ni matapeli, mara nyingi ni watapeli, na mara nyingi tunasema ni tapeli kwa sababu anaanza kukufitinisha na mjomba wako, anaanza kukugonganisha na binamu yako. Mtu kafa mwenyewe kwa matatizo yake, anasema ni mjomba wake. Mtu amempiga kisu kwenye fumanizi, wanasema kalogwa. Mara nyingi wanakuwa ni waongo hawa, na ndio maana huwa hatuoni aibu kuwapiga mchana mchana, maana tunajua biashara yao ni kichaa, na tunawainua watu wahame sasa imani zao, wamwangalia mtu wa kweli ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ribo saka na rabakoria. Huyu mama pesa imekwenda, milioni za fedha zimekwenda. Biblia haituambii vizuri nani alimhubiri habari za Yesu, lakini inaonekana alishawahi kusikia habari za Yesu, iwe ni mtaani au kwenye mkutano wa Injili. Unajua Yesu popote utakaposikia nguvu yake haipungui. Akikushuhudia mtu mtaani, sikiliza mtu wa Uyole, akikushuhudia mtu mtaani akasema Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, kama utaamini kwa hiyo Injili, Yesu nguvu zake hazipungui, ataokoa na kuponya. Kama utasikia kwenye mkutano wa hadhara kama hapa tunavyohubiri, ukisikia habari za Yesu ukainua imani yako ukaweka kwake, bado Yesu nguvu zake ni zile zile, hazipungui. Na ndio maana wale wote wanaoamini Yesu Kristo, ukishaokoka unaingia kwenye majeshi ya Bwana, unakuwa ni kamanda mpiganaji. Na ndio maana watu wetu wote ambao wanaamini habari za Yesu, watu wana uwezo wa kuhubiri, watu wana uwezo wa kushuhudia, watu wana uwezo wa kuleta watu kwa Yesu, maana wamenyweshwa roho ile ile ya Injili, wamevalishwa moyo ule ule wa kimungu. Pelekea Yesu. Yeye alisema hata Yesu mwenyewe, wala sina haja ya kutaka nimsumbue, aniguse kwa mikono. Moyoni mwake alisema vazi lake linatosha, nikigusa vazi lake pekee linatosha kubadilisha historia ya maisha yangu. Nataka nikwambie ni leo, imani yako ina nguvu ya pekee. Kinachokufanya uwe na matatizo, umekataa kusema moyoni, mimi nakwenda kwa Yesu kama nilivyo, bila kujali historia ya magonjwa niliyo nayo, bila kujali historia ya matatizo niliyo nayo, bila kujali historia ya shida niliyo nayo, nakwenda kama nilivyo. Ninazo habari njema kwako leo, ukienda kama ulivyo, imani yako inatosha kubadili historia ya maisha yako. Bwana. Haikuwa kama ya kwetu hii. Mikutano ya Yesu ilikusanya maelfu ya watu. Mkutano wa Yesu likutana ulikusanya malaki ya watu. Mkutano wa Yesu likusanya mamilioni ya watu. Mikutano ya Yesu ilizoa mji mzima, wakamwandamia Yesu. Yule mwanamke anakwenda huku anatoa harufu, harufu yake ni mbaya, maana hata maji sasa ya tabu. Mama anakwenda, watu wanashika hapo.
Hapo.
Nani huyo? Nani huyo ananukanuka huyo? Watu wakasema ni huyu hapa. Wanaonyeshana wao kwa wao ni huyu. Wanaposema ni huyu, wanampisha njia. Ndio wanamtengenezea barabara iwe nyeupe. Ndio wanamwachia njia. Nataka nikwambieje mtu wa Gombe, hata kama Gombe wamekukataa, wamekuona hufai katika jamii, njoo na hali yako ulionayo, iko hisopu ya Yesu. Njoo na hali yako unayo, Yesu anaweza kukuosha akakutakasa. Na ndio maana tunauza habari zake. Angekuwa hajatusaidia tusingepoteza muda wetu kukaa hapa. Angekuwa hajatusaidia tusingepoteza fedha kuandaa mkutano hapa. Tumeonja nguvu yake, tumeonja uweza wake, tumeonja uponyaji wake, tumeonja baraka zake. Na ndio maana tunasema Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabadilisha, Yesu anaumba upya. Ngoja nifikishe message hii rafiki. Nataka nikwambiaje? Huyu mama akaamua, akajipenyeza katikati ya makutano. Akajitahidi, akasogea. Maandiko yanatueleza wazi, akazunguka nyuma ya Yesu, wala hakutaka asimame mbele, akawa nyuma mgongoni. Yesu amegeukia huko, yule mama akagusa pindo la Yesu. Maandiko yanatuambia kwenye Biblia, anasema dakika ile ile akahisi badiliko. Akahisi badiliko. Wenzako tumehisi badiliko, tumehisi uponyaji, tumehisi kuponywa, tumehisi kuinuliwa, na ndio maana tumesimama hapa tunatangaza kwamba Yesu ni mponyaji, maana tumehisi nguvu yake, maana tumehisi badiliko lake. Yesu, Biblia inasema wakati yule mama amehisi ile badiliko, akakaa chini, ameshajitambua kinachoendelea. Walokole hatujachanganyikiwa, tunajitambua, tunajitambua, tuna akili timamu, tunajua mahali Yesu ametutoa, tunajua mahali tulikuwa tunaishi, tunajua matatizo tulikuwa nayo. Hayo matatizo yalishashindikana kwenye dini zetu. Dini zetu walituambia tusali sala zote, zikagoma kutusaidia. Sikiliza Mtanzania wa wapi wa Gombe, nataka nikwambie rafiki ya kwamba dini zilishakuwepo kabla Yesu hajaja duniani, zilishindwa kuwasaidia watu, ndio maana Yesu ikabidi ashuke. Dini zilishashindwa, Mafarisayo walishindwa, Masadukayo walishindwa, na ya kwako ilishindwa, na ya kwangu ilishindwa. Ikabidi Yesu ashuke ili aje ayabebe yale ambayo dini zimeshindwa, yale ambayo madhehebu ya watu yameshindwa. Yesu akashuka.
Tutamjuaje?
Akasema sikiliza bwana mwanangu, kuna mtu kanigusa hapa. Hao wengine ni mbu tu hawa, hao wengine ni inzi tu hawa. Kunigusa kwao hakuniathiri chochote, hawafyonzi nguvu. Uponyaji ni nguvu ya Mungu inapoingia ndani ya mwanadamu. Uponyaji ni nguvu ya Mungu inapotoka kwa Mungu na kuingia kwako, ndipo muujiza unatokea. Isipotoka nguvu ya Mungu, hapo hakuna uponyaji. Yesu anasema kuna nguvu imenitoka, kuna nguvu naona imetoka, nani kanigusa? Yule mama akabidi sasa uzalendo mshinde, ikabidi sasa jitetee. Petro, wewe hukuniona mimi, nilisema moyoni. Kusema moyoni nimekuambia ni kuamini. Mimi nilisema moyoni. Akasema, Biblia inasema yule mama ikabidi ajieleze ukweli. Baba sikiliza, mimi hapa nilipo ni mama, nina matatizo ya kutokwa damu miaka 12. Kwa dunia ya sasa tungesema yule mama alikuwa na kansa ya kizazi. Maana yake ndio hiyo. Yule mama anasema nimekuwa na kansa hii miaka 12 na nimekwenda kwa waganga wote wameshindwa. Nimekanyaga hospitali zote zimeshindikana. Nimekwenda kwa mitishamba nimemaliza, imeshindikana. Hivi hapa nasubiri kufa kwangu, tena nakufa nikiwa masikini, maana mali zote zimeenda kwa waganga, mashamba yote nimeuza kwa madaktari, ng'ombe zote nimeuza nimepeleka kwa waganga. Sasa nakufa nikiwa masikini, sielewi hata jeneza langu na litapatikanaje. Nataka nikwambie mtu wa Gombe, kwa nini ufe masikini? Kwa kupeleka fedha kwa waganga. Wenzako tulio kwa Yesu, tunapokufa tunaacha urithi wa nyumba kwa watoto, tunaacha urithi wa mashamba kwa watoto, tunaacha urithi wa ng'ombe kwa watoto. Hatufi tumewachia matatizo, maana Yesu mwanaume wa matatizo anayejua kutatua kila tatizo la mwanaume yupo, na ndio maana tunasema njoo kwake akusaidie. Oba. Hey. Nimalizaje jioni ya leo? Yule mama imani yake ilimsaidia. Nataka nikwambie nini jioni ya leo? Ya kwamba wewe shida ulionayo majibu yake yapo, lakini mwamuzi ni wewe mwenyewe. Mwamuzi ni wewe mwenyewe. Ndoa yako imepinda, suluhisho sio kwa mganga wa kienyeji. Alishashindwa kumsaidia mtoto wake, hawezi kukusaidia ya kwako. Alishashindwa kusaidia ndoa ya mtoto wake wa kumzaa, hawezi ya kwako. Jioni ya leo nasema imani yako inaweza ikabadilisha historia ya maisha yako kama utaamua kuruhusu imani yako iende kwa Yesu. Ni shida kuto Kuamini ndio ugonjwa umekaa hapo. Naomba jioni ya leo Mungu akusaidie kuamini injili hii ili ikusaidie ikutoe kwenye mateso ulionayo. Kama utaamini inawezekana. Ukiamini inawezekana. Tatizo wewe ni kutokuamini. Watu wameshikilia dini zao, zimeshindwa kuwasaidia hata mambo madogo. Baba ameshindwa kuacha hata sigara tu. Dini gani imeshindwa kukufanya ushindwe hata kuacha sigara? Hiyo dini zimechoka. Yesu kama alimfufua Lazaro, la kwako ni dogo. Mama nani? Kwani unaendelea kupata shida? Unaweza kutoroka ndoa eti imekuwa ndoani. Mungu alikupa mume yuko vizuri yule. Ana miguu miwili na macho mawili. Wenzako wanamtamani kuliko mpira wa kona. Tatizo sio mume, tatizo huamini Yesu. Yesu ana uwezo wa kusagasaga moyo. Nilikwenda kuombea shule moja, ni hifadhi jina lake. Wakaniomba wakati wa mitihani ya kidato cha 4. Si kesho kutwa mnaanza mitihani. Naenda kuombea, akasema mchungaji njoo tuombee watoto wetu wanaenda kufanya mitihani. Na mimi nikaenda kwenye ile shule. Wakanikusanyia wanafunzi, wakaweka kwenye chumba kimoja, wale wanaojiandaa kwa ajili ya mitihani. Na mimi pale wakati wameniita hapo, nikasema sasa jamani, tunakwenda kumwabudu Bwana, alafu ndipo tuombe. Tukaanza kuimba. Sikiza nikwambie, walokole wenzako tunajua suti za kumtoa Mungu out. Ukitaka Mungu ashuke, kuna aina zake za suti za kumshusha. Sio kama wewe kwenu unamteremsha kwa ngazi. Mungu ashuki ngazi. Wenzako tunajua namna ya kumshusha Bwana. Biblia inasema yeye ni mtakatifu, huwa anakaa juu ya sifa. Wenzako tukitaka kumteremsha Bwana, huwa tunaanza na kumpamba. Hakuna tena Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna tena Mungu kama wewe, tena hakuna, haleluya, popote. Choba, hakuna huyo mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtaka. Mungu akipambwa kwa sifa, Mungu akivalishwa suti hiyo, lazima ateremke. Tukaanza kuimba wimbo mahali pale. Tunapoimba wimbo huo, hatujafika kwenye chorus, tukasikia kwenye kona ya chumba cha darasa, he, he, he. Walimu kumbe hawajaokoka. Ninyi walimu wake mmeokoka. Yaani muokokaje walimu? Maana kama una Yesu, yako yaliyoshindikana kwenye sayansi yanamhitaji Yesu mwenyewe. Walimu waliokoka, mtoto akipandisha pepo anaweka chini chaki, alafu anamsogelea. Alifurahisha mchungaji wangu mmoja kule Chunya. Alikuwa mchungaji alafu alikuwa ni mwalimu, akabaki, ha, ni nani? Hii hatujawahi kusoma chuoni hii. Na ni kweli elimu hiyo huwezi ukaikuta chuoni. Hiyo elimu haipatikani shuleni. Hiyo elimu haipatikani sekondari. Hiyo elimu haipatikani university. Hiyo elimu inapatikana kwa mtu anayeamini kuhusu Yesu. Hiyo elimu ndio inapatikana. Na ndio maana wenzako tuliokoka tunahamasisha watu waamini Yesu, kwa sababu ukiamini Yesu yote kwake yanawezekana. Walimu wakabaki wanashangaa. Haya wewe pepo anza kuondoka. Ngoja naomba niseme. Naomba niseme. Sisi kazi yetu hapa ni kulaza usingizi wote. Tukiingia darasani, mimi huwa nalaza wote usingizi. Wote wanalala. Ha. Alafu mimi kazi yangu hapa namwaga pepo la umalaya. Watoto wote wanakuwa malaya, wanashindwa kusoma. Naachilia pepo la umalaya. Ha. Walimu ambao wanasikiliza,